What's up guys, karibuni sana Miela. Kwa wale wageni, sisi huwa tuna deal na kutoa elimu mbalimbali kuhusu urembo hapa YouTube. Na leo niko na warembo wangu, wapenzi wangu ambayo mna shida na michirizi. Michirizi wapenzi, tunaipata kwa njia mbalimbali. Kuna ambaye anaipata akiwa mjamzito, kuna ambaye anaipata akianza kunenepa, kuna ambaye anaipata akianza kupungua, yani alikuwa mnene akaanza kupungua ndo akapata michirizi. Na pia kuna ambaye anaipata kwa kurithi, yani genetics zake automatically anakuwa ana michirizi. So tunaipata kwa njia mbalimbali wapenzi, na inatokea katika sehemu mbalimbali za mwili wetu kama mikononi, kiunoni, kwenye mapaja, miguuni na tumboni. Na kama tunavyojua wapenzi, michirizi hii kuna ambayo inakuwa meupe, yani inakuwa ni nyeupe kuliko ngozi yako. Kama wewe ni mweusi kama mimi hivi, inakuwa ni nyeupe kuliko ngozi yako, na kuna ambayo inakuwa meusi, yani inakuwa yenyewe ni dark color kuliko ngozi yako. So michirizi yote hii ni watu wengi sana inawatokea, na sisi kama Miela tumekuja na solution, tumekuja na njia nzuri ambayo inaweza kusaidia kuondokana kabisa na tatizo hili. Kama tunavyojua wapenzi, siku hizi bana, mambo ya miaka hii ni mambo ya teknolojia. Mambo ya miaka hii sio mambo ya kusema labda tunatumia vitu vya kizamani au mambo ya miaka hii unaanza kuteseka sana. Hapana, vitu siku hizi vimerahisishwa. So hata michirizi, mambo ya kutumia mafuta, kutumia sijui scrub kutoa, hayo mambo ni magumu na watu wengi sana tumetumia, lakini hayajatusaidia kitu chochote. Hivyo basi wenzetu walioendelea wametuletea teknolojia nzuri kabisa ambayo ina uwezo wa kufuta michirizi hapo hapo, tofauti na kutumia mafuta ambayo matokeo yake unasubiri labda siku 14, mwingine miezi miwili, mwingine matokeo hayapatikani. Tofauti kabisa na hizo njia wapenzi, tuna teknolojia nzuri ambayo inatumia mashine kwa ajili ya kufuta michirizi papo hapo. Na kama nilivyoambia hapo mwanzoni wapenzi, kwamba michirizi inaweza kutokea sehemu nyingi sana za mwili wako kama mikononi, tumboni, kwenye kiuno, na pia mashine hii inaweza kutumika sehemu mbalimbali za mwili wako pia ambazo unahitaji kutoa hiyo michirizi yako. Na huduma hii wapenzi, anaweza kufanya mtu yoyote yule mwenye shida ya michirizi, uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, uwe ni mama au dada. Yaani namaanisha uwe ni mtu ambaye tayari umeshajifungua watoto au bado haujajifungua watoto, haina shida yoyote kwa sababu haina madhara yoyote katika afya yako na wala haitakuwa na mahusiano yoyote na afya yako ya uzazi kama una mpango wa kuja kujifungua huko baadaye. Mtu pekee ambaye haruhusiwi kufanya, hawezi kufanya huduma hii ni mtu ambaye hana michirizi. Kwa hiyo wewe kama una michirizi unaweza kufanya huduma hii wapenzi, inafaa kabisa na ni nzuri, haina maumivu na haina madhara yoyote katika afya yako. Na uzuri wa huduma hii wapenzi, haitoi tu michirizi peke yake, inasaidia pia kuripea ngozi sehemu ile ambayo ilikuwa ina michirizi. Kama tunavyojua, michirizi ni kama ngozi iliyo, sio kama, ni ngozi ambayo imeharibika, ngozi ambayo imechanika kuanzia juu mpaka ndani, na ndio maana huwa ni migumu sana kutoka. Kwa hiyo mashine yetu hii inakuwa inasaidia kuripea ngozi pale ambapo imechanika ili iweze kuwa na muonekano mpya na iweze kuwa na muonekano mzuri ambao hauna ile michirizi, lakini pia ngozi ambayo imepona kabisa. So karibuni sana wapenzi, kwa wote ambao mnahitaji kufanya huduma hii, ni nzuri sana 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 sana. Kama mnavyoona hapa tunamfanyia mteja wetu na huduma hii ni haina shida yoyote. Na kwa wale wote wapenzi ambao watahitaji kufanya huduma hii, cha kwanza kabisa, kabla haujafika kwenye huduma unatakiwa uhakikishe kwamba upo soba. Yaani sio umetoka zako bata Jumapili, Jumamosi, Ijumaa, sijui lini umetoka zako bata alafu unakuja ofisini asubuhi yake. Hiyo haifai wapenzi, kwa sababu pombe ile, kama ulikunywa pombe inakuwa bado iko katika system yako ya mwili. Kwa hiyo unatakiwa usubiri at least masaa 24 baada ya kunywa pombe au kunywa kitu chochote kikali ili itoke kwenye system yako ya mwili, alafu tuweze kufanya huduma hii. Tunasema hivyo ili kusiwe na contraindication yoyote wakati tunafanya huduma na uweze ukapata matokeo ambayo tunayatarajia, yani uweze kupata matokeo mazuri kabisa katika ngozi yako. Na kwa mtu yoyote mwenye michirizi ya uzazi, yani michirizi ambayo wewe umetoka kujifungua, ulipokuwa na ujauzito ndo ukawa na michirizi, au katika uzazi wako ndo ukawa na michirizi, michirizi hiyo inatakiwa iwe imeshafikisha miezi 4 Kwenda mbele, sio chini ya miezi 4. Chini ya miezi 4 tunakuwa tunashindwa kufanya huduma kwa sababu inakuwa bado ngozi haijaseto, ngozi haijapona vizuri. Kwa hiyo tunakuwa tunashindwa kupata yale matokeo ambayo tunakuwa tunayahitaji kuyapata wakati tunafanya huduma. Kwa hiyo kama umetoka kujifungua, una michirizi ya uzazi, ni vizuri ukisubiri mpaka miezi 3 au 4 baada ya kujifungua ili uweze ukapata huduma hii. Na pia kwa wale wapenzi wa caffeine au wapenzi wa kahawa, hakikisha siku ambayo unakuja kufanya huduma usio umetumia kahawa hiyo siku ambayo unakuja kufanya huduma. Yaani kama unajua unakuja zako kufanya huduma labda tarehe 1, basi leo tarehe 1 kahawa iweke pembeni kabla hujaja kufanya huduma. Hii pia ni kuhakikisha tunaweza kupata yale matokeo mazuri na mashine haiwezi contraindicate na kitu chochote ambacho kiko katika mwili wako kwa muda huo. So jitahidi sana kama unakuja kufanya huduma usinywe kahawa kwa hiyo siku ili tuweze kupata results nzuri kabisa. Na pia mtu mwingine ambaye hawezi kufanya huduma hii wapenzi, obviously ni mtu ambaye ni mjamzito. Yaani kama wewe ni Mama K, jamani, Mama K, subiri ujifungue ndo uweze kupata huduma hizi kwa ajili ya mwili wako. Hata kama huji kufanya tumboni, unakuja kufanya labda kwenye mikono au unataka kutoa michirizi ya mapaja, lakini una ujauzito, ni vizuri ukisubiri mpaka utakapojifungua ili mwili wako pia uwe katika condition nzuri ya kufanya huduma hizi wapenzi. So kama wewe ni Mama K, subiri ujifungue ili uweze kupata huduma yako nzuri kabisa ya kutoa michirizi. So kama wewe unajiona uko fit kabisa kufanya hizi huduma wapenzi, karibu sana Miela. Na pia huduma hii unaweza ukafanya mara moja au mara mbili, inategemea na michirizi yako ipo intense kiasi gani, maana michirizi imetofautiana. Kuna mtu ambaye michirizi yake ni midogo tu, yani iko tu juu juu, hiyo anaweza akafanya mara moja, lakini pia kuna michirizi ambayo iko very deep, yani ukiangalia tu hivi unaona kabisa ngozi iko damaged sana, imeingia ndani sana. Michirizi kama hiyo unatakiwa urudie at least session mbili ili uweze kupata matokeo mazuri. Na kama ukitakiwa kufanya session mbili wapenzi, session hizo huwa zinapishana miezi 3 mpaka miezi 4. Kwa hiyo ukifanya session moja Januari, session ya pili ya kumalizia unakuja labda kufanya April mwezi wa nne, au kama unataka kufanya mwezi wa tatu pia haina shida yoyote. So karibuni sana Miela wapenzi, huduma ni nzuri kama nilivyoelekeza na haina maumivu yoyote, maana najua watu wengi humu ndani ni waoga. So haina maumivu huduma, utapata huduma vizuri, very comfortable. Karibuni sana. Kwa yeyote ambaye atataka kupata huduma hii wapenzi, sisi tunapatikana Kinondoni Studio, Dar es Salaam. Namba zetu za simu ni hizo hapo ambazo mnaziona kwenye screen yenu, na utaweza kufika hapa ofisini kwa kupiga hizo namba, au unaweza kutuma SMS, WhatsApp pia unaweza kutupata. Karibuni sana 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 sana. Msisahau kufollow Instagram pages zetu Miela na pia TikTok Miela. Karibuni sana.